Babra atafanya nini na washachukua mama?
Na niwaambianga tu waende wapange vitu huko ndani hawakusikia. Nimeambia tu waende wafungue hizo ma TV waeke huko. Kwani hao maaskari wanafanya nini hapo? Ndio huyo, ndio huyo mtu mwenyewe.
Mgani?
Ndio huyo.
Ew, balozi.
Huyo TV.
Guy,
Ona TV.
Ona wale na pombe kwa gunia.
Lakini TV ingine.
Ni wizi tu wanataka.
Ona kwa huyo wai. Aki wangekuwa hata wametupa hizi matiagasi hao vijana wangekuwa wameogopa. Na sasa wachome juu kwa naiba vitu zote tujue tu ilichoma.
Sasa hata washaenda, hata ukisema saa hii washaenda nazo. Si ndo hizo TV zimeenda, ndo hiyo.
Eh? Nini? Nini? To. Yeah. Chukua mpaka wenye wanatoka na TV. Eh?
Ona akatoka na fan.
Nani anapiga simu? Unajua hiyo wanaingia kwa kaunta. Hata sijui wako kwa kaunta.
Kwa kaunta washafi. Hii kapo hivyo kwa stairs ukipanda.
Oh. Ndio, si huyo ametoka na kaunta.
Washaingia. Washaingia.
Hapata kazi sasa hata tusahau.
Maskari hakuna kitu wanasaidia.
Wachukua TV, speaker, generator pia. Na
Guy. Ona washaingia kaunti, unaona wanatoka na pombe.
Washaingia kaunta wanatoka na mapombe.
Babri, unaona mngetoa pombe hiyo masaa mlikuwa asubuhi.
Edu nilimwambia, Edu tumemwambia mpaka tusanye hizo ma TV tuweke mahali pamoja, alikataa.
Kila kitu tungetoa.
Soda, konyagi.
Na ingine ya pili iko hapa ndani. Store ingine iko hapa ndani.
Nyuma. Hebu
Hapa. Store ya pili ni hii hapa, ni maji, sijui mtaingiaje. Hata hatujui tunakanyaka stima ama nini. Store ya pili ni hii. Hapa ndio mahali nilikuwa naoshea magilasi, vyombo zangu hapa. Nilikuwa naoshea.
So ni kama wameenda na kila kitu, hakuna kitu imebaki.
Hakuna kitu yenye imebaki hapa, wamebeba kila kitu. Mimi nimebaki venye niko hivi, nimesimama. Hapa nilikuwa nimeweka mitambo zangu hapa.
Kuja kufanya interview. Wakati anaendelea na kazi.
Sawa.
Kuja kufanya interview.
Sako ni kama hawa watu wali Store moja ilikuwa hapa ya wine and spirit.
Store ilikuwa wapi?
Ndio nilikuwa nimeweka hapo. Ndio ilikuwa store yangu ya kufanya shughuli zangu za kuweka mali yangu hapo. Sasa wakati wameingia tu mpaka straight kwa store.
Tunaonekana leo kwa news.
Hakuna mbele, watu wako wameenda.
Kwa majina naitwa Jane Nekesa, ni mkaaji wa hapa Reuben. Siku ya Saturday tulikuwa hapa kazi venye kawaida tu mtu utafuta, tukafanya kazi yetu vizuri mpaka venye tulifunga. Tukiamkia siku ya Sunday, mimi nimeacha wafanyikazi wangu wakiwa sawa, kaenda kwa nyumba nikalala mpaka saa 7 na nilikuwa nimesima simu. Kuamka hiyo saa 7 napigiwa na jirani hapa akiniambia, "Jeni, nakuambia pole, ile kisanga imefanyika huko na umezima simu, ungejua, nakwambia pole sana." Nikashtuka sana, nikaona ni kama kuna labda moto juu hii ni kijiji. Akaniambia si moto, ni vitu zako zimeporwa, zimechukuliwa vitu zote. Mimi venye niko hapa, mnaona hawa watoto wote, mimi ndio kichwa ya hawa familia yote mnaiona, na si yote, wengine bado wako kwa nyumba hawajafika. Kuna wenye wameumia, wamekatwa miguu, ziko hapa, hawawezi panda mahali tuko hapa. Naomba serikali, Mukuru kwa Reuben hatuna security. Security yetu iko chini, sababu mali yangu iliporwa, mapolisi wakiwa wanaangalia. Mali yangu imeporwa, kila askari alikuwa hapa akiangalia. Kwa roho yangu ninaumwa sana, sababu hata venye nimesimama hivi niko na uoga juu wanasema wanataka maisha yangu. Wale walichukua hawana yani uoga ya kusema labda tulimechukua vitu tunajulikana, hata tuokope kuongelesha huyo mama. Nikiwa hapa jana niangalie hii area, kuna hata mwenye ameniambia hapa chini lazima wewe tutakuua. Mimi ilibidi niingie gari niende kwa nyumba straight. Hapa hatuna amani. Hii biashara nimekaa hapa miaka 25 nikifanya hii kazi ya hii business yangu. Hii kesi iliripotiwa Mukuru kwa Reuben Police Station na hakuna hatua yoyote imechukuliwa. Vitu zinaitwa ziko mahali fulani, hakuna mtu anashtuka. Sisi tuko tu hapo, hatuna haki. Sisi tunasema Bwana President, ulikuwa umesema kitu, tenda hiyo kitu yenye ulikuwa unasema, usiachilie. Tulikuwa tunakulaumu na ulikuwa right. Vitu zote zenye zimeharibiwa hapa zote kabisa ni 4.8, zenye pesa zenye nimepoteza hapa ni vitu za 4.8. Naomba serikali, OCPD wetu ndio ulileta kweli watusaidie, lakini wale maskari umetupea hapa hakuna kitu wanatusaidia. Watu wanaitiwa wakora ndio hao wameleta vitu ziko mahali fulani, hakuna mtu anachukua nini majukumu ashike vitu zangu. Wamelala kabisa. Ukiingia hizo maofisi wanakuambia tunashughulikia, tunashughulikia, na mimi naendelea kuumia.
Tuliamkia asubuhi 5 kazi, tukaanza kazi vizuri. Nilifika saa 2 watu wakuja wakaanza kuturushia mawe. Hatukuwa tunajua nini na hapa, hatukuwa tunajua nini tumefanya. Kaanza kuturushia mawe, katuharibia kazi, siku ikaenda hivyo. Sisi tumekaa hivi siku 2 hatujakula, hatujui tutafanya nini. Tuko na watoto huku nyumbani, wazee wanatutegemea.
School fees, kila kitu. Tuko tu hapa hivi, hata tujui tutafanya aje. Mtu akifikiria kwenda nyumbani, hatuna fare, tujui tutafika aje, na tuko na watoto, si ati hatuna watoto huku, tunakaa wenyewe. Polisi walikuwa wamesimama wakiangalia vitu zikiteremshwa, mtu anabeba pumba anamwagia pale, wameangalia tu, hakuna chenye wanafanya. Sisi tunaangalia, hatuna uwezo pia, tunalia kama polisi amesimama hapa akiona tukiporiwa hivi asubuhi tutafanya nini? Na ndio nafaa tulinde sisi. Nakwambia vile nilifunga kazi, hiyo kazi venye imefungwa mpaka saa hizi sijakula kitu. Na niko na mtoto mdogo kwa miaka 2, sijakula kitu. Mtoto wangu hata sijui anakaa aje, hakuli, hakunywi chai. Tumekaa tu, ni Mungu mwenyewe sana atusaidie. Sio tufanyie tu haki, waturudishie vitu zetu, turudi kazi, tuanze vile, tuendelee vile tulikuwa tuna survive. Sababu tukikaa hivi alafu tumechukua nyumba tunalipa rent, tutasurvive aje Nairobi?
Kwa majina naitwa Kennedy Luvanda na nimekaa kwa hii kijiji kuanzia 2005 up to now. Ile maneno naona ikiendelea kwa hii kijiji, mwanzo tulikuwa na maaskari wa maana ambao walikuwa wanazunguka all the time, night and the day. Some of them have retired, lakini wale askari wameletwa hapa kwa hii kijiji wa hii post, ikiwa inaitwa post ilikuwa zamani, lakini station imekuwa ndio shida zaidi kuliko mahali penye tuko. One, ukiwa na problem ukienda kwa station yenyewe ni gharama unaenda kujiletea. Unaweza kuwa umedhulumiwa, ukifikwa pale ile kitu inahitajika ni pesa. Ya pili, police officers who are within this area, they are not patrolling, they are not doing their job. Kuanzia saa 8, saa 9 wakitoka hata mahali penye wamekuwa deployed wafanye kazi, unapata askari angali hapa anazunguka akuchukua shilingi 50, 200, 100 kwa inside the vilabs. But raia wakiumizwa kwa njia hawashughuliki. Mtu akikupiga we uko na tabu, sijui unabidi tu ujigharamie we mwenyewe na upate matibabu we mwenyewe. Naomba anayesimamia police officers aangalie changes za station ya Reuben combination plus Njenga station, yafaa zote two station waangalie. Imebidi sasa mahali pe tumefika, raia wenyewe sasa itabidi sisi wenyewe tujilinde ndani ya manyumba yetu, kwa sababu kiwango mahali pe tumefika itabidi hao vijana kwa sababu wanakuja inside kwa vilabs, now vilabu zitaisha, wataanza kutuvamia ndani ya nyumba. Utakuwa unakaa kwa nyumba unakuja kuchukuliwa kitu yako. Serikali ya Kenya mnatusaidia nini kwa kijiji ya Reuben? Mguu yangu ndio hii imeumia na mmeiona. Nilipigwa tu bila kujua hapa, nikiwa natembea tu hapa. Just watu wametoka wengi, nikapigwa tu, wewe mzee songanga mbele. That was a very bad scenario. After a few minutes this is what they have done. Lakini kwa yote, serikali ya Kenya tunaomba Mr. William Ruto utuangalie upande wa Mukuru kwa Reuben.
Kwa majina naitwa Peter Omwando. Mimi ni mkaaji wa hapa. Naomba serikali, sana sana chifu wetu wa Reuben, OCPD wa Reuben, tafadhali wasikilie Reuben, wapige patroli. Vijana viko hapa vinanyang'anya watu wasi wasi. Huyu mama mali yake ilipotea, angalia kama vile watoto wanateseka. Hata mimi ndugu yangu anaachiliwa hapa hapa, ndio anatoa kalamu, mtoto anaenda shule. Hii sio haki, hii ni kudhulumu, hii ni madharau mbaya. Mimi warama kwa chief atusaidie. Kuna vijana ambaye vinasumbua watu hapa both sides. Security iko chini. Kama security iko chini, sasa tutasema nini? Security, sisi hapa Mukuru wa Reuben hatuna security. Wakati hii nyumba ilikuwa inavamiwa, maskari walikuwa, watu walikuwa wanabeba vitu hivi DV, mtu alikuwa anabeba mchana. Mimi ni mkaaji wa hapa, nikatae kusema mimi ni mchungaji, nimesema huyu mama amedhulumiwa. Zaidi ya yote, OCPD wetu wa Reuben aamuke, watu wawekwe patroli. Kama watu hawawezi wekwa patroli, hatuna amani. Hata mimi mchungaji nikitoka kanisa hapa nilivamiwa na mikora kule Njenga. Kwa hivyo kuna vijana hapa havina kazi, Vinatesa watu, vinachukua mali ya watu. Huyu mama mali yake ilichukuliwa mchana peupe.
Kwa majina ni Alvin na hapa ni Mukuru kwa Reuben. Hii ni biashara yetu pamoja na wafanyakazi wenzangu. Tuliweza kuvamiwa na watu ambao wanaaminika kuwa magoons. Walivamia hapa hivi wakapora kila kitu. Tulijaribu kuitisha hadi usaidizi wa polisi wakafika hapa, lakini hakuna vile walitusaidia. Sasa hizi vile tuko hapa hivi sisi na mimi na hao wenzangu wote saa hizi hapa ndipo penye tunapata unga, lakini ukiangalia kila kitu kimeibiwa, hatuna hata pa kuanzia. Ndio maana nasema kwamba ilikuwa ni wizi, ilikuwa imeplaniwa na walikuwa wamepanga kutuangamiza kabisa. Wakati tulikuwa tunaibiwa, kuna polisi ambao tuliweza kuwapigia simu wa station hapa Mukuru kwa Reuben. Waliweza kufika hapa, lakini walipofika hapa wakasema kwamba hakuna vile wanaweza tusaidia kwa sababu hao wezi ni wengi. Wengi wao ni vijana ambao wanajulikana hapa, hata mara kwa mara wao wanashikwa wakiachiliwa. Hivyo ndio naweza sema ni wengi sana. Mimi kitu nilikuwa naomba serikali niweze kushughulikia, maana hii ni nchi ya Kenya na kuna sheria. Kama kuna mahali mtu amekosea, inafaa polisi ishughulike. Kwa maana hakuna vile watu wanaweza kuja waibia wananchi mchana mzima peupe, na polisi pia wako hapo na hakuna kenye wanaweza fanya. Hawezi shika hata mmoja wao peke yake, pia nao wamesoma tu hapo wameangalia. Hiyo kitu imenishangaza sana.